Na mtazamaji, kutoka katika uwanja wa Uhuru, viongozi mbalimbali pia na wananchi wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kufika mahali hapa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao hayati John Joseph Pombe Magufuli. Na anayeshuka hapa mtazamaji, aliyefika hapa sasa hivi ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ameweza kufika na kuwasili mahali hapa katika viwanja hivi vya Uhuru kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa hayati Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kama mnavyomuona mtazamaji, akiwa anapokelewa na viongozi wengine pia hapa katika uwanja huu wa Uhuru.
Pole, niambie niseme.
Mtazamaji, niko na mkuu wa wilaya ya Temeke.
Asante sana, nawapa pole ninyi pia kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana kuwatangazia Watanzania.
DJ, kamera ambayo ipo nyuma ya tenti hili, kamera, mwanahabari mwenye kamera iko nyuma ya jengo hili, imezungukwa na watu.
Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba nitoe shukrani sana kwenu na kwa wana Watanzania, hasa kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyotuongoza kwa amani, tunaenda kwenye transition nzuri, tukiendelea kumwaga mzee wetu mzee John Pombe Magufuli.
Tafadhali njoo itoe kamera hiyo ambayo iko live. Wewe mwandishi wa habari mwenye kamera iliyoko nyuma ya jengo ya tenti hili, naomba uje itoe ili hiyo kamera iweze kuwa salama.
Sasa tunaendelea utaratibu wa kuendelea kuangalia kuona, na mimi nahakikisha kwamba tutaenda vizuri mpaka mwisho, na naomba niwashukuru Watanzania wote ambao wameendelea kuja kutoa salamu zao za mwisho na kutoa heshima. Wamefanya kazi kubwa sana na kwa utulivu. Nadhani ndio kubwa tu. Tuendelee kuyaenzi yote ambayo Mheshimiwa Rais alitufundisha.
Pengine labda kulingana na umati mkubwa ambao wa watu umejitokeza na labda muda ambao umetolewa kwa wananchi kuweza kutoa heshima za mwisho, pengine unavyoona kulingana na umati huu, kuna uhakika wa watu kuweza kukamilisha hili zoezi?
Mheshimiwa Rais alikuwa ni mtu wa Watanzania, na hii ni kwamba alimgusa Mtanzania mmoja mmoja peke yake, na hii ni heshima ambayo amempa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye Mheshimiwa Rais aliwapa heshima Watanzania. Kwa hiyo kuna jambo tunajifunza hapa. Kwa hiyo sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tunasubiri maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu atakayotoa tutayafuata, lakini hii ni kwa kila Watanzania na maelezo yote bora itaweza kutolewa ili tuweze kumwaga vizuri. Nashukuru sana. Asante. Haya, asante, asante.
Asante sana. Mtazamaji, tunaye hapa Waziri wa Elimu Joyce Ndalichako ambaye naye ameweza kufika hapa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Tusikie kutoka kwake anazungumziaje msiba huu mzito sana ambao umeupata taifa letu la Tanzania. Mama, nikupe pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru, lakini pia na mimi nasema pole sote kwa sababu huu ni msiba wetu wa taifa. Tumempoteza kiongozi wetu, jemedari wetu, ambaye kwa hakika mimi nasema kwenye sekta ya elimu tunamlilia sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kwa kweli alithamini sana sekta ya elimu. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alitambua kwamba elimu ndiyo msingi wa maendeleo, na kwa kweli alikuwa amewekeza sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu. Alianza na kutoa elimu bila malipo, lakini amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu, upande wa madarasa, upande wa mabweni, upande wa maabara, lakini pia hata kuhakikisha somo la sayansi linafundishwa vizuri. Ameweza kununua, katika kipindi chake tuliweza kununua vifaa vya kufundishia masomo ya sayansi kwa takriban shule zaidi ya 2000, lakini pia tumefanya ukarabati wa shule kongwe, na ukiangalia katika elimu ya juu pia amewekeza sana. Kwa hiyo Rais Magufuli alikuwa anapenda sana Watanzania na alikuwa anahakikisha kwamba rasilimali ya taifa inayopatikana ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo hakika tutamkumbuka kwa mapenzi yake kwa Watanzania na kwa namna ambavyo alikuwa anatupambania katika kutuletea maendeleo, rais wetu mpendwa.
Na pengine tukiwa sasa tuna rais mpya ambaye lakini ni mwanamke, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa taifa letu kuweza kuongozwa na mwanamke. Na wewe pia ukiwa ni mwanamke, unazungumziaje mwanamke ambaye sasa anaingia kwenye kwenda kushika kijiti ambacho hayati Rais John Pombe Magufuli alikiachia?
Kwanza nianze kwa kumpongeza kwa dhati mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yeye mwenyewe kama alivyosema wakati wa kiapo chake, ameanza kazi katika wakati taifa liko katika huzuni ya kumpoteza Rais Dr. John Magufuli. Lakini sote tunamfahamu mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa amesimama na Mheshimiwa Rais na kwa jinsi ambavyo alikuwa ni mama shupavu, mama imara, mama mpambanaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba atatuvusha katika magumu tulionayo na atatupeleka mbele na kuendeleza yale kazi nzuri ambayo kwa pamoja walikuwa wameianza na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Asante sana. Lakini hapa ninaye Waziri Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa mazingira.
Tutakwenda kusikia kutoka kwake naye pia akizungumzia tukio hili la msiba mzito sana ambao umelipata taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa, pole sana kwa msiba.
Pole kwetu sote.
Na tusikia kutoka kwako pia, unazungumziaje tukio hilo kubwa sana ambalo limeipata taifa letu la Tanzania, ambalo pia limetokea pia kwa ghafla na ikiwa ni kwa mara ya kwanza pia kwa taifa letu kuweza rais kuweza kufariki akiwa madarakani.
Ni jambo gumu, ni jambo kubwa na jambo ambalo sio rahisi. Sio rahisi kwa nadhani hata kwa mwananchi wa kawaida, lakini sio rahisi pia kwa sisi ambao tulikuwa viongozi wasaidizi wake wa karibu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ni jambo kubwa na zito na gumu kulipokea, lakini kazi ya Mungu basi tunamuombea apumzike kwa amani kiongozi wetu, jemedari wetu, ndicho kilichobaki.
Tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa ni mtu ambaye anafanya action mara anapoona tukio. Labda kwa ule mchaka mchaka aliokuwa nao kiongozi ambaye ametoka, sasa hivi kwa viongozi ambao wamebaki madarakani, pengine mnakwenda kumwenzi vipi ili kuhakikisha mnakwenda kuhakikisha ule mchaka mchaka aliokuwa nao mnautimiza?
Actually binafsi namna mzuri ya kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli ni kuendeleza yale mambo mazuri ambayo ametufundisha kama ulivyosema, ikiwemo kuchapa kazi, lakini sio tu kuchapa kazi. Rais Magufuli alikuwa anataka umuonyeshe matokeo ya kazi yako. Umekaa umefanya kipi, kipi ambacho tutaenda kuonyesha wananchi kimefanyika na kimeweza kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo kubwa kumwenzi Magufuli ni kuchapa kazi zenye kuleta matokeo chanya kwa Watanzania, hususan kutatua changamoto zao. Lakini pili, kuendeleza uzalendo na mshikamano baina yetu. Kwa hiyo mimi naamini, hasa mimi ambaye pia nimebahatika kuwa waziri wake kwa miaka 5 ya kwanza na sasa hivi, tutahakikisha tunatetea na kusimamia maslahi ya Watanzania hususan wa kipato cha chini. Hiyo ndio namna bora ya kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli.
Lakini pia nipenda kusikia kutoka kwako ukiwa ni mwanamke, lakini pia tumepata nafasi sasa kwa taifa letu la Tanzania kwa mara ya kwanza kuongozwa na mwanamke. Pengine kwa wewe unaweza kuona nini ndani ya Mama Samia Suluhu?
Kwanza tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli ni mwanamke, lakini tusimpime kwa uwanamke wake. Mama Samia ana sifa, ana uzoefu, vigezo vya kuweza kuwa rais bora na mzuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwanamke ni sehemu tu imeongezeka, na ni kweli itatoa hamasa na mwamko kwa wanawake hususan wasichana na wanawake vijana kuifanya vizuri zaidi katika kazi zao, katika masomo yao, ili waweze kufika mbali. Lakini binafsi namuona Mama Samia kama rais mwenye sifa, mwenye uwezo, mwenye utashi na uzoefu wa muda mrefu wa kuongoza serikali. Kwa hiyo ni kweli ni mwanamke, tunafurahi mwanamke mwenzetu, lakini tumwangalie kwamba ni mtu ambaye atafanya mambo pia ya mazuri ambayo ameanzisha Dr. John Pombe Magufuli. Na ni kweli Mama Samia sasa anatoa ni chachu ya wasichana na wanawake kufanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Asante, kila la heri.
Mtazamaji, tuko pia na wasanii ambao pia wameweza kujitokeza kufika katika uwanja huu wa Uhuru kuweza kuhakikisha wanaweza kutoa heshima za mwisho kwa hayati Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tunaye hapa, poleni sana kwa msiba.
Asante, naitwa Simon Mwakifamba. Mimi niko hapa kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, na nimeungana na wana Dar es Salaam wenzangu na Watanzania wenzangu katika kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Huu msiba ni msiba mkubwa, msiba mzito, msiba hauzoleki. Na kama unavyoona watu wanalia, watu wanalia mengi kwa sababu Mheshimiwa Rais aligusa maisha ya watu. Yeah.
Na pengine ni lipi ambalo utamkumbuka kama msanii kwenye sekta yenu haswa, ambayo labda yamebaki kama alama kwenu?
Mimi na nafasi mbili za kuzungumza. Nimesema ni katibu mwenezi wa CCM mkoa, lakini nimekuwa rais wa wasanii kwa miaka 10. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye tasnia atakumbukwa kwa kuwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Maana yake ameweka idara ya sanaa ndani ya wizara. Hii ni kwamba rais anatambua mchango wa wasanii, lakini pili ana mapenzi na wasanii, ana mapenzi na wasanii. Kwa hiyo niseme tu wasanii wana msiba mkubwa kwa mtu ambaye alikuwa anayetukumbatia na yuko pamoja sana. Kwa hiyo niseme hivyo tu kwamba atakumbukwa daima, na mara ya mwisho tumeshirikiana naye kwenye wakati wa kampeni mwaka jana. Wasanii walikuwa karibu sana naye na wamefanya kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba taifa limempoteza mtu muhimu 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 sana na alikuwa bado anahitajika.
Asante sana na poleni sana.
Asante sana, shukrani.
Mtazamaji, ni kutoka katika viwanja vya Uhuru, wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana, na hali ambayo imepelekea pia wao wengine kushindwa kuweza kupata nafasi pia ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wao mpendwa, lakini basi kutokana na muda kuwa si rafiki, imelazimika wao kuweza kutoa heshima za mwisho kwa alama ya kuashiria kama kupunga mkono kama ishara ya kutoa heshima za mwisho kwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Mtazamaji, kutoka katika viwanja vya Uhuru, mimi ni Messi Malio. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Pasco Nyamihula ambaye amehakikisha amekuletea matangazo haya katika ubora huu kabisa. Mpaka wakati mwingine, lakini pia ni kuendelea kukukumbusha wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya NYTV ufanye hivyo kwa kubonyeza alama ya kengele. Ni wananchi wakiwa wanapungia mkono kwa mbali jeneza lililobeba mwili wa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Mtazamaji, wale ambao wameshindwa kutokana na muda kuwa si rafiki, wale ambao wameshindwa kuweza kutoa heshima hiyo, na sasa hivi wananchi kama unavyoona uwanja ukiwa umefurika kuliko ilivyo kawaida, mtazamaji, hawana jinsi, lakini wameambiwa tu angalau wapunge mkono kama ishara ya kutoa heshima za mwisho kwa rais wao walempenda hayati John Joseph Pombe Magufuli. Ni umati umefurika kuliko ilivyo kawaida, mtazamaji, kama unavyoona watu ni wengi kwa namna ambavyo si kawaida, kutoka mikoa mbalimbali ambao wamefika ili kuhakikisha basi angalau wanatoa heshima za mwisho kwa kipenzi chao, kiongozi wao aliyekuwa machachari, aliyewapenda, aliyewajali. Watu wakiwa wanashindwa kujizuia, wakiwa katika hali ya machozi na majonzi makubwa. Hali si shwari, mtazamaji, katika uwanja huu wa Uhuru, wengine wakiwa wamepoteza fahamu, hawajiwezi, pengine kutokana pia na hali ya msongamano, wengine pia ni hali ya huzuni ya kuondokewa na rais wao, kiongozi wao hayati John Joseph Pombe Magufuli.